Na understand.
Okay. Na watu wanasema kwamba kwa kuwa kuoni kwenye lebo zingine ukifanya kazi kama Seth Phoebe, tunaona yuko na Alikiba, yuko na HARMONIZE, yuko na nani, unamkuta kwenye video yote mara Marioo, ila Angel bana na kwa kidogo iko tofauti. Mara nyingi unaweza ukamwona kwenye video za ZUCHU au za Diamond. Watu wanajua kama uko under WCB. Hebu leo waambie ukweli, uko chini ya WCB kweli au unafanya nao kazi kwa wingi ndo maana?
Sidhani kama watu wote washainitafuta mimi wanataka kufanya kazi na mimi nikawakatalia. Hamna kati yao hata mmoja. So nikwambie tu hao wenyewe hawajawahi kuniita kunipigia simu niende nikafanya nayo kazi. So nadhani wao watakuwa na majibu zaidi kwa sababu mimi sijawahi kupigiwa simu nikakataa kufanya nayo kazi.
Huenda kwa kuwa uko karibu na ZUCHU wana hofu pia.
Ukiwa karibu na ZUCHU ina maana unakuwa umebango bwana, sifanyi kazi na mtu yoyote. You get? So kama unahitaji kufanya kazi na mimi nitafute mwenyewe, nitakwambia nitaweza kufanya, siwezi kufanya, nataka kiasi fulani, tutakubaliana. Lakini hofu ambao wako nao wewe, wao I don't understand kwa sababu mimi pia sijawahi kuambiwa na ZUCHU bwana huwezi kufanya kazi na mtu fulani, wala sikuwahi kuambiwa na msanii yote wa WCB bwana usifanye kazi na mtu fulani, sijawahi. Yeah.
Yawezekana labda wakawa wana wasiwasi ya price yako na charge kwenye project. Labda kuna baadhi ya wasanii ambao wamewahi kuwa charge pesa ndefu wakashare kwamba da, ANGEL NYIGU bwana ni expensive dancer, ukimtaka kwenye kazi yako anaomba pesa nyingi sana. Inawezekana hiyo?
Kwa wasanii mliowataja hamna hata mmoja ambaye ashanitafuta kunipa kazi. Na wasanii wengine I don't know, pengine labda pengine kiasi ambacho mimi naona kinanifaa wengi kwa kikawa expensive ni sawa. Unajua wakati mwingine mimi siwezi kukubali pesa ndogo alafu nikawa najiharibia brand ama najishusha. Mtu aweze akaniambia ana price ambayo mimi kwangu sio sawa, nikajiforce kwenda kufanya kazi kwa sababu tu mimi msanii ameniomba nifanye naye kazi. So mwisho wa siku lazima mimi nifanye kazi, niwe na amani, nimepata kitu ninachokitaka.
Unachokitaka.
Yeah.
Hebu
Okay, hapo hapo Angel, nilitaka nikurudishe nyuma kidogo. Ulivyoongelea show ambayo ya mwisho ya ZUCHU kabisa, mimi najua ni ile show alifanya Kendall Rocks. Na ni moja kati ya show ambayo kwa kweli ilienda viral sana. Na ni kutokana na baadhi ya maneno ambayo aliyatumia on stage, hatuna haja tena ya kurudia kuyataja. Lakini sasa mimi nilichokuwa nataka kujua kutoka kwako ni kwamba je, kila kitendo ambacho ZUCHU alienda kufanya on stage mlipanga huku kipindi mkiwa
Yesu.
mnafanya rehearsal au mlivyokuwa mnajipanga kuhusu show, alipanga kabisa kwamba mimi nikifika pale Angel nataka nifanye hichi kita trend?
I think you are asking a wrong person. Mi sikuwepo, nilikuwa Russia, hata kwenye show sikuwepo. So sijui what's going on kwa sababu sijui kilichokuwa kinatokea. Mi nilikuwepo tu naona tu kama watu wengine.
Okay. Swali langu lingine, mimi ni mfuatiliaji wa kazi zako sana na nawafuatilia dancers wengine haswa wanawake. Kuna kitu kimoja ambacho tunakiona sana kwa mashabiki mtandaoni. Kuna baadhi ya mashabiki wanadai kwamba dancers wengine wa kike wanavaa vibaya na wanakuwa wanakutagi kabisa kwenye baadhi ya comment kwenye page za dancers wengine kwamba mbona ANGEL NYIGU ana dance sana lakini hatujawahi kumuona akivaa mavazi ya namna hii. Kwa nini nyinyi mna dance lakini sasa hivi katika dance zenu mnakuwa mnavaa yani uchi? Vipi? Nini kinaendelea? Wakati unapoona zile tag kwa upande wako, mtu anakutag, ukienda kusoma unakuta ka comment kwenye page ya mtu mwingine kitu cha namna ile, nini kinakujiaga katika akili yako?
Unajua sisi wote ni watu wazima, sio watoto. Tunapokuwa tunafanya kitu kila mtu anakuwa na target yake. Mimi kwenye na hivi vitu labda watu wanavyofanya vishafanyika na watu wengi nyuma. Unapokuwa unazidi kutambua unataka nini na unataka kuwa nani. So I wouldn't judge them kwa sababu eti wamevaa vibaya, pengine hujui target yao ni kitu fulani. So mimi personally na target zangu, na mimi kama sifanyi vitu fulani kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu sitaki kuwa mtu kuwa watu waniportray kama hivyo. So wala sitaki kuwa judge kwa design hiyo. Mimi nimefocus na vitu ambavyo naviamini viko sawa kwa upande wangu na ninavyotaka kuvifanya.
Okay, langu la mwisho. Comedian na dancers wa Tanzania tumeona sana wengi wakiingia kwenye mahusiano na wazungu. Wewe ni mmoja kati ya dancer ambaye umepata nafasi ya kutembea nchi nyingi sana za kizungu duniani. Mbona hatujaona hata ukituletea white man?
I don't know, sijawahi kutongozwa na mzungu.
Angel, hebu usitufiche bwana.
I swear to God, it's funny lakini ndio hivyo. Maybe hamna mtu ambaye ametokea mzungu ambaye akasema okay, now I'm attracted, nataka kuwa naye. No, haijawahi tokea hivyo.
Sawa, mimi Angel nikikutoa kidogo hapo, swali langu, watu wanakufananisha au wanakushindanisha wewe na Mrs. NH Seth Phoebe. Actually ni kijana wako na naweza nikasema umemtambulisha vizuri sana.
Ukisikia kauli kama hii au ukipata kauli kama hii mtu anakushindanisha na Seth, unajisikiaje?
Kwanza wananishindanisha kwenye kitu gani?
Dancing.
Kwenye dancing. Oh. So for me, I think Tanzania tu mitandao yetu ipo hivyo. Diamond anashindanisha na Alikiba, Alikiba anashindanisha na Harmonize, it's normal kutokea. Lakini I wish tungekuwa tuna mentality tofauti na watu wengine. Unajua unaweza ukawashindanisha hao watu na isitokee faida yoyote, mwisho wa siku unazidi kuwaletea chuki hawa watu. So for me haijawahi kunisumbua kwa sababu nishashindanishwa na wengi. And ni kitu cha kawaida. Tushazoea industry yetu ya Tanzania ndio iko hivi. Kwangu mimi hainiboi wala hainiletei kitu chochote kwa sababu kila mtu yuko tofauti kwa upande wake. So mi kwangu ningewashauri tu Watanzania waache wa focus zaidi kutushindanisha na mataifa mengine. Sio sisi kwa sisi, kwa sababu hai make sense. Unapozidi kutushindanisha sisi na sisi, what's the outcome? Hawa watu wapigane wakikutana ama vipi? Maana mashabiki ndo wanaongoza kwa kuleta chuki kwa baina yetu sisi. So sio vitu vizuri.
Haikuwahi kutokea labda ukaona Seth labda amebadilisha mfumo wa heshima kwako, maana najua umekaa naye muda mrefu, baada ya yeye kupata jina kubwa pia na kuonekana anafanya interview, anaonekana kwenye video mbalimbali, labda akabadilisha hata mfumo wa heshima kwako?
Wanasemaga sometimes ukikaa na mtu karibu zaidi unaweza ukamjua, eh? Lakini so far kwa ukaribu mchache ambao tuko nao, kwa sababu naweza nikasema kwa mwaka mzima labda toka uingie nimemuona leo. Mara mwisho tumeonana mwaka jana wakati tunashoot video ya ZUCHU. So naweza kusema kwa ukaribu mchache ambao nimeona, hamna kitu ambacho kimenifanya mimi nikasema okay, mtu fulani ka change. Mimi personally haijawahi kutokea kwangu. So labda ningekaa naye karibu ningejua, lakini hatuko karibu hivyo. Yeah.
Na mnawasiliana vizuri?
I would say yes. Mara moja moja, unajua mkiona kitu una comment, unafanya nini vitu hivyo, lakini mawasiliano kusema bwana nitakupigia simu shoga yangu uko wapi? Hamna mambo kama hayo.
Sasa mimi nataka nizungumzie hapo hapo kwenye issue ya Seth. Tumeona mdogo wako sasa hivi anaimba na watu wanasema kama Angel hivi naye angekuwa kwenye upande wa kuimba hivi ingekuwa tamu sana hii. Ona labda behind si hatujui maandalizi ya Angel kwenye hilo. Je, kuna plani zozote za Angel kuingia kwenye mziki rasmi? Kwa sababu tunaona pia Chino naye alitoka kwenye dance, sasa hivi naye anaimba na magoma yamekuwa makubwa, Chino anapata mashow mengi. Kwa Angel imekaaje? Kwa sababu una muonekano na una kila kitu ambacho kinamsababisha mtu akaamini kwenye kazi yake.
Ni no, sija plan kuingia kwenye muziki hivi karibuni wala sina plan yoyote hapa nilipo, niko zero brain kwenye upande wa music. So for me nimefocus sana kwenye dance. Je, nina plan kuleta kitu kipya kwenye dance, that's it. Lakini kwenye music hapana.
Okay, katika hayo majibu ambayo umejibu hapo, unajua panapokuja jibu ndo panapotokea swali. Nimepata maswali kama tatu hivi. Swali langu la kwanza ilikuwa Angel, unafanya vizuri sana kwenye dance na ni muda sasa hivi. Uko na muda kwenye dance na unafanya vizuri. Chino anafanya vizuri pia, Mr. Zeneji na wengine wengi. Hamjifikiria labda kama dancers kuandaa show yenu, mkaenda kidimbwi pale, mkaweka kiingilio 20,000, VIP 50,000, mkapiga show kwa pamoja, au hata kama sio kwa pamoja, Angel hujafikiria wewe kama wewe?
I would say yes, natamani kufikia hiyo stage ya kuanza kufanya show zetu sisi dancers kama dancer.